Tumekubaliana ndani ya chama hatutahangaika kudili na kujibu propaganda za watu wasioitakia mema nchi yetu. Kazi yetu na mkataba wetu Chama cha Mapinduzi ni kwenda kusimamia utekelezaji wa ilani, maendeleo yaende kwa wananchi. Hamtatusikia tukitukana huko, hamtatusikia tukipayuka huko. Wajibu wetu ni kuisimamia serikali ipeleke nini? Maendeleo. Na hiyo kazi inakuwa imefanya nini? Imeisha. Sema imeisha. Sema imeisha. CCM oye! Alafu anakuja mtu hapa anataka kutisha watu. Oh, CCM imechoka, CCM imechoka. Mwana CCM wote punga mikono hapa na Watanzania wote. CCM oye! Chama hiki niwape siri nyingine. Chama cha Mapinduzi ni moja, ukitaja vyama vitatu vikubwa duniani na Chama cha Mapinduzi kipo. Kuna chama cha CPC China, kipo Chama cha Mapinduzi, na bara zima la Afrika chama kikubwa ni chama chenu hiki, Chama cha Mapinduzi, chini ya uwenyekiti wa Daktari Samia Suluhu nani Hassan, mama shupavu, jasiri na mchapakazi kweli kweli. CCM oye! Watu wa Iguguno hoye! Na hapa niseme na vijana wenzangu, niongee na vijana wenzangu, hamasa utulivu muhimu. Hamasa utulivu muhimu. Anayeongoza hamasa aongoze utulivu. Hapa niseme na vijana, naamini vijana tupo hapa, uongo kweli? Mpaka kule nawaona vijana, masela nawaona hapo, uongo kweli? Kijana wa kike na wa kiume aliyoko hapa punge mkono namna hii. Wewe unayejiona ni kijana punga mikono mpaka kule ninawaona, mpaka kule mwisho. Hatima ya taifa hili ipo mikononi mwetu vijana. Hatima ya ulinzi wa nchi hii ipo mikononi mwetu vijana. Hatima ya maendeleo ya taifa hili ipo mikononi mwetu vijana. Hawa wazee wetu wametimiza wajibu wao, wameleta uhuru wa nchi, wamejenga nchi, nguvu zimepungua. Wa kulinda taifa ni mimi pamoja na wewe kijana wa Iguguno ulioko hapa, sio mtu mwingine. Kwa hiyo asitokee mtu yoyote kwa namna yoyote akakushawishi uharibu nchi. Wewe wanakwambia kafanye fujo, wao watoto wao na vijana wao wanakula maisha huko walipo. Na kwenye vurugu zozote huwezi kuona familia zao zikiwepo. Madhara yakitokea, watoto wa kawaida ndo wanaathirika. Tusikubali kuitenda hiyo dhambi. CCM oye! Nilipenda niseme hayo kwa ufupi, lakini tunaamini katika dini, uongo kweli? Hapa najua Waislamu mpo, asalamu alaikum, takbir. Na Wakristo wa dini zote najua mpo, uongo kweli? Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo ameshinda. Kristo. Na Wakristo mna nyimbo zenu zile. Waislamu wakipiga takbiri wanaitikia nini? Tujaribu takbir.